Dozen Selection.
Kiki labda au drama, kituko chochote kwa ajili ya kuuza mziki wangu, naona kama najifelisha kutokana na kila mtu amejibrandi tofauti, na tabia pia inasaidia, malezi tofauti, umeelewa? Sina maana kwamba wengine wamelelewa vibaya, lakini ukiwa unaelewa kitu gani unafanya katika mziki, discipline namba moja ndio ambayo inaniwezesha mimi kuwa mpaka hapa nilipo. Lakini vile vile talent ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, ni pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa talent ambayo amenipa. Vyakula viko vingi, lakini kuna vingine vina taste nzuri, vingine vina taste mbaya. I believe mziki wangu una taste nzuri. That's why watu wanaupendelea. Nazingatia vitu vingi kuimba, sauti, minyumbuliko, utunzi na style ya mziki naofanya. Siji limit. Nafanya kitu ninachokipenda, inakuja kutokea tu watu wanapenda. That's why naongeza fans, naongeza uelevu na uelewa zaidi wa mziki mzuri. Unajua unasikiza mziki na stick sana katika Bongo Flava. That's why I think niko mpaka leo.
Sawa. Ibae, tuseme kwamba King ameamua kuachana na mziki. Ni nini utafanya ambacho nacho unakipenda kukifanya? Achana na football.
Mi biashara tu.
Okay.
Biashara tu. Na biashara najihusisha na biashara muda sasa hivi. Basi lakini kiukweli ya Mungu ni mengi. Huwezi jua kesho labda nimepata ugonjwa, labda nimefanya vitu gani, labda nimepatishwa kitu fulani nikashindwa kuimba tena. Basi biashara itaniokoa.
Okay.